Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Naomba experience mwaka huu na miaka mingine kama imekuwa tofauti.
Ya, utofauti upo na nilishawahi kushiriki kwenye tamasha la Busara miaka ya nyuma kwenye sanaa tofauti. Nilishawahi kushiriki kwa ngoma za asili kama mara hii. Nilishawahi kushiriki na bendi pia ya tulikuwa inapiga ni nyimbo za kitamaduni lakini tunatumia na ala za kisasa. Pia niliwahi kushiriki miaka hiyo ya nyuma. Lakini hili la mara hii naona kama kuna mabadiliko. Unajua maisha yanaenda hayagandi. Kwa hiyo mapungufu ya zamani sasa hivi hakuna. Tumekuja kwa utaratibu nzuri tokea juzi ambapo tulifanya sound check. Tumekuja hakuna shida, kama ilivyokuonyesha ratiba yako, njoo saa ngapi utafanya kitu chako. Yaani kwa ufupi nipongeze sana. Hatujasumbuka kusema ukweli.
Kikundi cha Idara ya Utamaduni kimeshawahi kufanya show nje ya nchi.
Kikundi cha Idara ya Utamaduni sana tu. Yaani kimeshawahi kufanya show tokea sisi wengine hatujajiunga nacho. Mpaka sisi wengine tumeingia, tushaenda nchi nyingi tu, matamasha mengi tu, nchi kama India, Oman mara nyingi, Dubai, unaona watu wameshaenda Korea, watu wameshaenda Switzerland. Yaani maeneo mengi tumeshaenda kufanya sanaa zetu.
Mimi nataka nifahamu utofauti wa matamasha hayo huko na kile ambacho mnajifunza na mnapokuja kufanya burudani hapa nyumbani. Tofauti ni upi kwa matamasha ambayo mmehudhuria huko na hili tamasha letu hapa nyumbani?
Utofauti upo kwa sababu kule sisi tunaenda kama wageni. Kwanza hilo, hapa ni nyumbani. Kwa hiyo kwa uvote tu mwenyeji na mgeni ni vitu tofauti. Ule matunzo, yani niseme care ile tunayopata kule inakuwa ni kubwa mpaka wewe mwenyewe unajiogopa, unasema huyu hawa wakija kuniona kule nyumbani maisha yani yanapitiliza hata maisha unayoishi huku, unasema hivyo. Mara zote tunaposafiri tunafika hoteli nzuri, usafiri ulio bora, mpaka walinzi tunakuwepo. Sisi hatuendi safari, kwa mfano hata karibu 2019 tumekwenda India pale, kuna tamasha moja liko Faridabad, Surajkund International Craft Mela, mwezi mmoja tumekaa pale India. Lakini tukienda sisi tulikuwa tuna na askari kabisa, hatuwezi kwenda sehemu gari, yani hatuna walinzi. Yeah. Kwa hiyo tunaenda tukiwa ni serikali inajali. Ndio maana nikakwambia mpaka tunajiogopa, sema hivi hawa hii care wanaotupa huku wakija kutuona kule kwetu. Kwa sababu nyumbani kwetu hapa nikwambie watu wanachukulia poa tu, si mcheza ngoma. Yaani iko hivyo. Isipokuwa mimi kwangu mimi unaponiona wewe mcheza ngoma tu, mimi nafurahi kwanza unanifanyia promotion kwa sababu niliyoyapata kwenye ngoma sidai kwanza kwenye sanaa yangu ya ngoma nikwambie. Niliyopata maisha, yani vitu nilivyopata kwenye ngoma hata ingekuwaje nisingepata. Nimeshasafiri sana duniani na nyumba yangu mimi. Sawa? Fani. Kwa hiyo unaponiambia wewe mcheza ngoma tu, mimi nacheka kwa sababu hujui nilimuenda, hujawahi kwenda na hutoenda, mtu wa kawaida. Kwa hiyo wewe unaona sasa ndio nilipokuambia tukiwa hapa kwetu ukicheza ngoma utaona mcheza ngoma tu, lakini tunaposafiri heshima tunayopata, hadhi tunayopewa, huwezi amini. Maana yule mtu anataka kuja kupiga picha akaombe kwa mlinzi aruhusiwi, iko hivyo. Kwa hiyo tunajivunia, na ndio maana sisi hatujali, tunafahamu kwa sababu tunachokifanya, na tukienda kule nje heshima sana.
Nataka nifahamu kitu kingine pia. Mmeenda huko nje, umeona matamasha mengi sana, umeperform kwenye matamasha mengi sana.
Ndio.
Kuna tamasha liko hapa nchini, of course liko Bagamoyo pale, Bagamoyo Festival,
Ndio, tamasha la chuo cha sanaa.
tamasha la chuo. Kuna utofauti ambao unaona sasa hivi kwenye tamasha lile na miaka kidogo ya nyuma, kipi ambacho ungependa labda wajifunze kwenye sekta nzima ya muziki wa live?
Nataka niseme kitu kimoja tu. Hili la Busara kwa mfano mara hii, yani sina doubt sana kuhusu muda. Wamekwenda vile ndivyo sasa. Tofauti tunayoona kwenye matamasha ya nje, unapoambiwa tatu ni tatu ndugu. Hakuna sijui kaja nani kidogo tusogeze.
Tunaenda kwenye matamasha kwa muda uliopangiwa, saa fulani uweko eneo fulani, watahakikisha usafiri uko unakuletewa na mpaka eneo unakuwepo kwa muda. Yaani huchoki. Kile ulichoambiwa ni dakika 10, 10, 15, 10. Na hapa kwetu matamasha yetu nyuma yalikuwa yanafeli hapo. Ndio maana nakwambia hili mara hii busara nimeona mimi mwenyewe sina doubt kuhusu muda. Hata siku tumeambiwa njoo ufanye sound check siku fulani, tumekuja fresh tumefanya. Leo nilitakiwa kupanda muda nilioambiwa. Naulizwa vipi? Bado dakika 10. Wanaona vipi? Naambia tupo. Dakika 10 yani inaanza muda wetu dakika 50 zile kwa hesabu mpaka zimeisha fresh. Kwa hiyo maendeleo yapo na nadhani na wanapoenda wanapokuja watu wanajifunza. Kwa hiyo tamasha la Bagamoyo kuna wajifunze kwenye ratiba zao. Yes. Kwenye zile ratiba zao za wanapopanga vile, ndio hiyo ninachokwambia, unaweza muda yani tunakuwa hivyo una misimisi.
Tamasha la 20 linafanyika mfululizo bila kukata. Kipi ambacho unaona ni faida kwa wasanii?
Faida kwa wasanii ipo kubwa, lakini zaidi ataiona msanii mwenyewe atakaposhiriki. Unaweza kwa kuhadithia ukaona labda na unasema ovyo. Mimi kuna mwaka nadhani 2017 au 16 ya nilikuwa na bendi ya Black Roots, nimepanda hapo. Tumepiga kazi, tuliposhuka tu walikuwa kuna watu wa Reunion, tumeingia mkataba, tumeenda Reunion kufanya show kwenye tamasha lao kule. Kwa hiyo ni faida kwetu wasanii wa Zanzibar, linapokuja tamasha ukapata fursa, unatakiwa ujimalize kabisa yani. Pale unapofanya kama ni 100, wewe ufanye 150, ili kwa sababu hili uzuri wa tamasha la Busara wanakuwepo watu kutoka mataifa mbalimbali, wasanii, watu waliona matamasha yao kule wanafanya, wanakuja wanaona. Kwa hiyo unapofanya kitu kizuri, si faida kwa Busara, ni faida kwako wewe msanii ambaye umepewa fursa na umeitumia, inaweza kukulipa kwa njia hiyo.
Hebu tukumbushe jina.
Jina langu Abdalla Uthman Abdalla, ni mwalimu wa kikundi cha sanaa cha idara ya utamaduni.
Inaonekana umehama sana vikundi.
Hapana, sijahama vikundi, isipokuwa kikundi cha idara ni cha serikali. Mimi ni mwajiriwa, ni mfanyakazi wa serikali, idara ya utamaduni, Wizara ya Habari.
Sawa.
Kwa hiyo nikiwa kazini kwangu ni mwalimu, lakini nje sasa ya kazi ya serikali kweli ninavyo vikundi binafsi. Ndio sababu kama hiyo Black Roots nilikuwa sijaacha kazi, lakini ni baada ya kazi, ndio hivyo.
Bwana, shukrani.
Asante sana.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.